Sasa hivi wanawake wote tunajua haki zetu. Uongo kweli? Si mnajua haki zenu? Lakini kuna haki moja ambayo hamjaitilia mkazo, haki ya kumiliki ardhi. Mnajua kwamba mna haki ya kumiliki ardhi wanawake? Wanawake mna haki ya kumiliki ardhi. Kwanza, jambo la kwanza, mwanamke ni mwaminifu. Ardhi inapokuwa mikononi mwa mwanamke, hauwezi kusikia mwanamke anasema kwamba nataka kuuza hiki kipande.
Uwezeshwaji wa wanawake ikiwemo mabinti wadogo miaka 15 mpaka 24 katika masuala mazima ya elimu ikiwemo elimu ya ujasiriamali ni jambo la msingi sana katika kumwezesha mwanamke kujikomboa katika baadhi ya mifumo kandamizi ambayo ipo. Kuwekeza katika elimu ikiwemo elimu ya ujasiriamali ni sawa kabisa na kumpa mtu fursa ya kujikwamua kiuchumi kwa maslahi mapana ya mwanamke mwenyewe, lakini jamii kwa ujumla. Ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha jamii. Tunaelewa kwamba kundi la wanawake ni kundi kubwa katika jamii na ni nguzo kubwa katika masuala mazima ya malezi ya watoto ikiwemo vijana. Hivyo basi nashauri tuendelee kutiana moyo katika maeneo hayo tunapokuwa kazini, tunapokuwa katika jamii na tunapokuwa majumbani kwetu, ili kuongeza hamasa ya kuwalinda vijana kwa moyo bila kuchoka wala kukata tamaa.
Mwanamke ndiye anayebeba baraka za familia. Na ukitaka kuhakikisha hili, angalia nyumba ambayo anakaa mwanamke na watoto wake, hata kama ni single mother aliyetelekezwa na mwanaume, lakini mwanamke huyu akasimama kidedea kuisimamia familia yake, familia ile inatoka na inatoboa, na watoto wale wanakuwa vizuri. Na nina ushahidi wa wakina mama ambao ni single mothers, wamekaa na kuwalea watoto wao, watoto wana malezi mazuri na wanafanya vizuri, sio tu darasani, hata kimaisha wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia wakina mama wenzangu, dunia ya leo sio ya kubweteka kusubiri. Dunia ya leo ni ya kuchangamka. Fursa zipo mbalimbali ambazo zitakuwezesha wewe kutoka.
Wito wangu kwa wanawake, kwa jamii yote kwa ujumla, kuwa karibu na watoto wao, wawafanye kama marafiki. Ukiwa karibu na mtoto atakueleza kila kitu, hata kuogopa. Lakini ukiwa mkali kwa mtoto, utamfanya yule mtoto awe siri kwako. Atafanyiwa vitu vya ukatili kwa sababu mzazi ni mkali, mwisho wa siku atashindwa kutoa taarifa sahihi na kumsaidia yule mtoto.